Mama ambaye tayari sasa wametengeneza hao watoto. Sasa tunapokuwa tuko tayari kutengeneza familia, inafika sehemu mzazi mmoja anakimbia kwa sababu ya ugumu wa maisha, tunakuwa tunakwepa majukumu yetu kwa hao watoto, na ndipo tunapokuja kukutana na watoto wenye changamoto za mitaani, na pengine mzazi mmoja au amefariki, mwingine unakuta ni kwamba hawezi tena kubeba ule mzigo peke yake. Kwa unakuta hao watoto wanakutana na haya mambo ambayo leo wanaweza kutuelezea. Basi sisi kama wazazi, zamani kulikuwa na msemo anasema mtoto wa mwenzio ni mtoto wako, kwamba ilikuwa uweze kukutana na mtoto ana njaa, anatembea uniform imechanika, ukamwacha ili hali na wewe kidogo ungeweza kusaidia. Lakini sasa hivi huwezi kusema tumekuwa wabinafsi. Ubinafsi unatuponza. Mtu amebaki changu changu, cha kwako cha kwako. Sasa hicho kinatufanya, na wakati mwingine unakuta kwamba kuna uwezo ungeweza kubeba hata watoto wawili, hata kama huwezi kukaa nao. Mfano leo hapa tumemuona Arnold, Leila na yule mwingine sijui ni nani ambao wameweza kutoka hapa mbele, wako darasa la 6 na 5, lakini sisi tuliopo hapa tungeweza kujiorganize kupitia hizi foundations ambazo walikuwa wanatuletea majina, wazazi wawili watatu, tukajitoa, mmoja atanunua vitabu, madaftari, mwingine akabeba uniform, vitu vidogo vidogo sana ambavyo tungeweza kumsaidia huyo. Ni awamu mbili za mwaka, tutamnunulia Januari, Julai, Januari tena na Julai, vitu ambavyo ni vidogo sana. Kwa hiyo tupende kumwambia dada Violet, pale ambapo unakutana na watoto kama hao ambao hawajiwezi kabisa, tunaomba usisite kutuletea mahitaji yale ambayo ni basic, mfano uniform na madaftari. Mimi naweza kugharimia na uwezo wa kugharimia watoto watatu kwa mwaka mzima.
Makofi, makofi mengi kwa mgeni rasmi.
Nikampa uniform, nikampa na vitendea kazi shuleni, maana tuseme tu daftari na kalamu, bado kutakuwepo na vitabu. Kwa hiyo naomba nipatie mahitaji ya wale watoto ambao kabisa hawajiwezi, watatu.
Makofi mengine tafadhali kwa mgeni rasmi.
Lingine nipende kuwasihi viongozi wetu wa dini, Wakristo na Waislamu, changamoto zinaanzia kule pia. Kuna Sunday schools na madrasa. Tukiweza kuwacontain watoto wetu kuwapeleka kwenye shule zile za Sunday schools na madrasa, naamini watoto watajifunza kuwa waadilifu na wenye tabia njema, kiasi kwamba leo ukikutana na mtoto njiani unaogopa kumchukua kwenda kukaa naye nyumbani kwa sababu hujui msingi wa malezi yake. Lakini nikikuta mtoto pale Sunday school au madrasa, nikakabidhiwa na mwalimu na familia yake kwamba ni ile pale tunaifahamu, ni rahisi hata kumchukua yule mtoto nikakaa naye nikampeleka shule akawa sehemu ya familia yangu. Lakini tunaogopa kufanya hayo kwa sababu hatuna imani na hawa watoto pia. Anaweza kaja akasema na maisha magumu, hali chakula, kumbe mtoto mwenyewe yeye ndio mtukutu, ametoroka nyumbani, hataki kusaidia kazi yoyote, hataki kufanya chochote, ameingia mtaani. Wazazi wanaongea, wamechoka, wanaamua kumsurrender. Mzazi mwingine anakuwa anaumia, analia, lakini hajui mtoto wake anaishi wapi, na ana uwezo wa kufanya kila kitu, kula. Sio lazima tuwe na uwezo mkubwa sana, lakini ukiweza kumpa mtoto chakula, mavazi na sehemu ya kulala. Kwa hiyo naomba pia wale walimu wetu wa dini wajitahidi kushirikiana na wazazi tuweze kuwa-accommodate hao watoto, kuwakusanya, kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukawasaidia kwa njia moja ama nyingine.
Hakuna sadaka inayoishi kama kuwasaidia wahitaji na hasa watoto. Na tunaposaidia mtoto tunasaidia mzazi, na ndio maana leo tuko.
NGOs ambazo zimekuwa zimesajiliwa kwenye kata yetu, lakini pia niendelee kuwapa motisha zaidi kama kutapatikana NGOs zingine ambazo zitaunga mkono na kuendelea kufight against hizi violence ambazo zinaenda kinyume na haki za watoto. Tukimshika mtoto tukampa maadili mazuri, naamini tunakuwa tunatengeneza taifa zuri, tunatengeneza taifa la kupata viongozi wazuri. Kwa hiyo mimi na nyinyi tunatakiwa tuchukue jukumu hili, tulione ni jukumu la msingi kabisa kuhakikisha kwamba watoto wanaishi katika mazingira mazuri, hatuwafanyii mambo ambayo yatawatesa kuwaondoa kwenye utu, si ndio mamangu Anita? Kwa hiyo mimi niishie hapa, sio wa kutoa hotuba, bali naunga mkono hoja. Mtoto wa Afrika oye!